Mheshimiwa Jerry Silaa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyonipa afya njema hadi siku ya leo nikapata fursa ya kutoa mchango huu. Mheshimiwa Spika, mimi nijielekeze moja kwa moja kwenye sekta ya kilimo. Unapozungumzia sekta ya kilimo kwa taifa letu ni sekta muhimu sana Mheshimiwa Spika, hasa ukizingatia zaidi ya Watanzania asilimia 65 wanashughulika na sekta ya kilimo. Mheshimiwa Spika, unapozungumzia kilimo kuna mambo ya msingi hapa ya kuzingatia. Jambo la kwanza ni swala zima la utafiti, jambo la pili ni pembejeo na la tatu ni masoko. Lakini unapokwenda kwenye masoko utagusa kidogo na masuala mazima ya viwanda. Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia tafiti, mimi najiuliza maswali mengi sana hapa. Tumekuwa tukijenga hoja za tafiti kwenye kilimo. Hatuna changamoto ya tafiti Mheshimiwa Spika. Tuna vyuo ambavyo vipo hapa kama chuo kikuu cha SUA. Ni maelekezo tu. Na wenzetu Japani kule wana mfumo mmoja ambao wanasema public private academia. Manake nini? Kuna umuhimu wa wasomi kufanya tafiti. Tungetumia vyuo vikuu vyetu hivi vikafanya tafiti. Hamna haja ya fedha eneo hilo. Wape maelekezo SUA wafanye tafiti kwenye kilimo, tuwekeze tupate kilimo chenye tija kwa taifa letu. Lakini Mheshimiwa Spika, eneo lingine ni nimezungumzia swala zima la pembejeo. Bado kuna changamoto kubwa ya pembejeo, lakini kubwa zaidi ni masoko. Nirudi kwenye zao hili la kimkakati la mpunga. Ukizungumzia mkoa wa Morogoro, hasa jimbo la Mlimba, sisi katika taifa hili tunalisha zao la mpunga. Tuna changamoto tu, bado tuna changamoto ya kuuza mpunga nje ya nchi, lakini hatuwezi kuuza mpunga mpaka tuchakate mpunga. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba tu Wizara ya Kilimo itusaidie. Jimbo la Mlimba tungeweza kufanikiwa sana kama tungewekeza viwanda vya kuchakata mpunga, tupate mchele. Mchele uwekwe kwenye vifungashio, uwe branded na upelekwe nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, nilikuwa najaribu kuona hapa wenzetu Japani wanaagiza chakula cha mwaka mzima, nilisema hapa awali. Zimbabwe wamekuwa wadau wakubwa wakiuza chakula nje ya nchi, na sisi tunaweza kufanya hilo Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo tuongeze jitihada za utafiti kwenye kilimo, pembejeo, lakini pia na viwanda pamoja na swala zima la masoko. Eneo lingine Mheshimiwa Spika, niguse eneo la viwanda. Eneo hili nitagusa wizara mbili, wizara ya ulinzi, lakini pia na wizara ya viwanda na biashara. Naomba kama kuna mheshimiwa mawaziri hapa na mawaziri msikilize kidogo. Katika safari ya maisha yangu mnamo mwaka 2002 niliwahi pita pale Nyumbu. Nyumbu pale kuna shirika la Nyumbu la Taifa. Shirika la Nyumbu la Taifa, yani Nyumbu Automobile Engineering. Mimi nimekaa pale miezi 4. Nchi hii ni tajiri. Tukitumia Nyumbu Mheshimiwa Spika vizuri, shirika la Nyumbu likatumika vizuri, hatuwezi kuagiza magari Japan. Pale Nyumbu, shirika la Nyumbu lina vifaa vyote, lina foundry zote, linafanya pia hata iron processing. Kuna electrical finance ambayo kazi yake ni kuchakata chuma Mheshimiwa Spika. Wana pattern shop, wana foundry shop, wana kila kitu. Hadi Baba Taifa alianzisha shirika hili ili tuweze kupata magari ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo kama tunafikiri kuna eneo la kuwekeza ili tupate fedha, ni shirika la Nyumbu. Kwa hiyo waziri wa ulinzi na waziri wa viwanda, mtusaidie kufufua shirika la Nyumbu ili kusudi wa Tanzania tusinunue magari nje ya nchi, tununue ndani ya nchi yetu. Labda niseme tu kwenye uchumi mtanisaidia. Swala la mauzo nje ya nchi na kuagiza bidhaa nje ya nchi. Mheshimiwa Waziri wa Fedha kaka yangu Mwigulu Nchemba, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, tunaomba unisikilize eneo hili. Kwenye uchumi kuna masuala tunazungumzia, kuna jambo la export na import. Nchi yoyote yenye uchumi mahiri, uchumi imara, lazima izalishe na kuuza sana nje ya nchi. Ukiona mnaagiza sana kuliko kuuza nje ya nchi, maana yake nini? Ukikokotoa pale kuagiza bidhaa nje ya nchi, idadi ya bidhaa zinazouzwa nje ya nchi ikiwa kubwa kuliko idadi ya bidhaa tunazonunua, unapata favorable balance of payment. Favorable balance of payment maana yake unapata jibu chanya na sio hasi. Eneo hili wachumi watanielewa kidogo. Kwa hiyo tukiendelea Kuagiza sana kuliko kuuza bidhaa nje ya nchi, bado tutaendelea na uchumi ambao unatupelekea kuwa na unfavorable balance of payment, na mwisho wa siku nchi yetu itapata tatizo la capital flight. Capital flight kwenye uchumi maana yake unavyoagiza bidhaa nje ya nchi, maana yake unachukua pesa ya ndani ya nchi kwenda kubadilisha na pesa ya nje ya nchi, yani dola.
Asante sana.
Maana yake nini? Ndani ya nchi hiyo utapata changamoto ya balance of payment. Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie kwa jambo hili moja. Mheshimiwa Halima Mdee amezungumza jambo ambalo Mungu anisaidie, Roho Mtakatifu anishukie. Wakati namalizia tu Mheshimiwa Spika. Kwanza nianze na lugha za kejeli, lugha za kuudhi. Sisi wengine ni vijana pia na bado hata umri wa busara hujafika. Tuna hofu sana. Tuna hofu sana. Tunasi, na mimi niseme tu kwa dhati, namuonya aache lugha za kejeli ndani ya bunge hili. Aache lugha za kejeli ndani ya bunge hili. Namuonya tu, hamna njuka hapa. Njuka maana yake nini? Kwa hiyo namuonya kwenye eneo, lakini amezungumzia swala zima ya ATCL. Unapotosha uchumi wote duniani. Unapozungumzia huduma ya usafirishaji, usafirishaji ni huduma, it's service, ni huduma tu kufacilitate maeneo mengine ya uchumi kama utalii, kilimo na maeneo mengine. Anakuja hapa tudanganya, anadanganya Tanzania hapa, tunampigia makofi hapa. Lugha za kuuzi na kuonya.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Asante sana. Huyo ni Mheshimiwa Kunambi. Sasa waheshimiwa, tusikilizane. Bahati nzuri hakuna taarifa, kwa hiyo tunaendelea. Mheshimiwa Jerry Silaa.